Jeshi la Polisi mkoa wa Iringa limefanikiwa kumkamata dereva aliyesababisha ajali ya basi katika eneo la Mlima Kitonga, wilaya ya Kilolo mkoani Iringa, na kusababisha watu 10 kupoteza maisha na wengine zaidi ya 30 kujeruhiwa. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Iringa ACP Juma Bwire amemtaja dereva huyo kuwa ni Saidi Abbas Saidi, ambaye mara baada ya kusababisha ajali hiyo alikimbia na jeshi hilo kuanzisha msako wa kumtafuta.
Baada ya ajali hiyo dereva alikimbia. Baada ya tukio mmiliki wa basi ambaye ametambulika kwa jina la Nech Almasi Msuya, miaka 40, kabila ni Mpare, mfanyabiashara na mkazi wa Ada Estate. Alifika kuripoti tarehe 30 baada ya tukio lile, tarehe 30 alifika kuripoti kituoni kwetu na upelelezi ukawa unaendelea. Jeshi la Polisi mkoa wa Iringa tuliendelea na msako wa kumtafuta dereva ambapo tarehe 10 kwa maana ya jana majira ya saa 5 huko maeneo ya Rujewa wilaya ya Mbarali mkoa wa Iringa, dereva huyo alipatikana na kukamatwa akiwa amejificha mkoa wa Mbeya, sorry, akiwa amejificha kwa babake mdogo.
Kwa upande wake, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Iringa Yusuf Kamota amewataka madereva mkoani humo kuzingatia sheria za barabarani ili kupunguza ajali.
Kwanza sisi kama kikosi cha usalama barabarani tuna highway patrol za mchana na usiku. Hii ni katika kukabiliana na ajali za usalama barabarani, hasa matatizo makubwa. Vyanzo vya ajali viko vingi.
Hiyo ilitokea tarehe 27 ya mwezi uliopita katika Mlima Kitonga na basi la kampuni ya Presida na kusababisha watu 10 kupoteza maisha. Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.